Si nyinyi ndio mtaamua? Yaani wale jamaa ati wanatuambia ati wanataka kwanza wabadilishe katiba, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati waanzishe rege tena. Nyinyi watu wa Embakasi, mi nawauliza, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza ama namna gani, Embakasi? Ndio tupange ajira hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu kwanza, na tuwapange, tuondoe kwa njaa, tuhakikisha kwamba wakulima wanazalisha chakula ya kutosha kwanza. Ama mnasemaje, Embakasi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi
Hii leo Kenya Kwanza imeendeleza ziara zake katika harakati za kutafuta kura ya kumfanya William Samoei Arap Ruto rais wa tano wa taifa la Kenya ifikapo tarehe 9 mwezi Agosti mwaka 2022.
ama namna gani? Wale majamaa wanasema ati wanataka kuendelea kukopa pesa na kuweka pesa kwa capital intensive projects yenye inafaidi watu wachache. Sisi tunawaambia, sisi tumeamua liwe liwalo, kwa sababu nyinyi hamujawahi kulala njaa, wananchi wa Kenya wako na njaa. Kwa sababu nyinyi hamujawahi kupiga lami mpaka kiatu ikakatika, vijana wengi hawana ajira. Ni kweli ama si kweli jameni? Embakasi, ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia wangwana ya Embakasi, sawa sawa, sisi tunawaambia jambo la kwanza, tunabadilisha uchumi, na tunabadilisha uchumi ili tuweke pesa siyo ya kukopa, ya investment katika miradi ya labor intensive ambayo itapatia hawa vijana nafasi ya ajira as a matter of priority. Nilisikia jameni, watu wa Embakasi, niwaambie, mulisikia jamaa wale wa kuzimia ati wanatuambia ati shida ya Kenya ni ile ya 1963, ati shida ya Kenya ni ujinga, ati shida ya Kenya sijui ni nini. Mimi nataka niwaulize, shida ya hapa Embakasi ni ujinga? Bado kuna mtu mjinga hapa Embakasi? Kuna watu wajinga Nairobi hii? Si wajinga waliisha? Bado kuna watu wajinga? Tunawaambia watu wa kuzimia, jameni bwana, mtuheshimu, tuko na akili. Shida ya Kenya siyo ujinga. Shida ya Kenya ni vijana mamilioni wako na certificate, wamesoma, wako na degree, wako na diploma. Shida yao ni ajira. Ama ni aje, my friend? Tunaelewana Embakasi? Shida ya Kenya ni ajira, na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Embakasi, natangaza hapa, tumeongea mambo ya ajira miaka nenda miaka rudi, karibu imeanza kuwa ni chorus. Mimi nawaambia, tumesema mwaka huu liwe liwalo, kulia kushoto, mbele na nyuma, wapende wasipende, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Yes, wacha nirudie, wacha nirudie, mambo ya ajira imeongelelewa miaka mingi. Tunasikia wale watu wa kuzimia ati hata wamemdanganya Kalonzo, ati tena kutakuwa na kubadilisha katiba, ati atafutiwe cheo. Mimi nataka niwaulize, mnataka tubadilishe katiba tutafute vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tupange ajira ya hawa vijana? Tufanye gani? Tupange mambo ya viongozi ama ya ajira ya hawa vijana? Mnasema tupange ajira ya hawa kwanza vijana, si ni kweli? Ndio, wacha nirudie, kwa mapenzi ya Mungu, liwe liwalo, kulia kushoto, mbele na nyuma, wapende wasipende, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Mambo mengine itangojea. Tunaelewana? Kwa sababu vijana wengi wanahangaika, my friend. Hawa vijana wanataka ajira, wanataka biashara, wajisimamie, waendelee na maisha yao. Ama mnasemaje, Embakasi? Tuko pamoja hapo?
Ya pili tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi. Hapa Nairobi tunaelewana? Mimi nataka niwatangazie Kenya mzima tuko na wafanyibiashara wadogo wadogo milioni 15, na hawa wafanyibiashara hawana mahali ya kufanyia biashara yao, mama mboga, bodaboda na wengine. Hapa Nairobi peke yake tutajenga soko ingine mpya 20 ili wafanyibiashara wa hapa Nairobi wawe na mahali ya kufanya biashara zao. Tumekubaliana na Sakaja tutapitisha sheria mpya hapa katika assembly ya Nairobi ya kulinda biashara ya wale watu wa chini. Kanjo watafutiwe kazi ingine. Hawa wananchi wanataka kufanya biashara na waendeshe maisha yao. Tunaelewana?